Mnajua jinsi vijana wetu wanaodondoka kwa gongo, mnafahamu? Sio kitu cha kusema polepole. Mnaona vijana wetu wanamalizwa na gongo, mnaona? Au wazazi wangu ninaongea uongo na dada zangu mlioko hapo? Gongo tunazika. Unajua, ngoja niwaambie wazazi, acheni kutuambia tumepotea basi. Acheni kutuambia tumepotea tunapoacha kuwa Wakatoliki tukawa Wasabato. Acheni basi. Hatujapotea. Wahurumieni vijana wenu wanapoamua kumchagua Mungu, waacheni. Ngoja niwaambie, waacheni. Msiwakataze. Huyu kijana angekuwa amepotea asingekuja kanisani. Nyie ni mashahidi. Asingehangaika. Nilimhoji sana. Nilimhoji. Mimi sifungi ndoa hivi hivi. Sifungi ndoa za ajabu ajabu, za makando kando. Sijui wameshakutana huko wakazini. Hiyo biashara sifanyi. Huyo ni mume na mke. Niliwahoji sana. Sana ndio nikaja kuifunga. Niliwahoji. Anafahamu huyu na nilihoji. Hoji kabisa, sema pastor, tunakuhakikishia tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Tuna majembe ya Yesu. Hata kama ulimwengu umeharibika, lakini bado wako vijana wanaomcha Mungu. Wazazi, naomba niwatie moyo, hatujapotea. Tunahubiri Injili inayowafanya vijana wawe vijana wacha Mungu. Na hata ninyi mnajua, wazazi wangu mtakuwa mashahidi. Mnanifahamu, nimekaa Kitasha. Nimekaa pale. Na niko na mama yangu. Na kama ningekuwa nimeharibika, singekuwa mchungaji ambaye ninaruhusiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufungisha ndoa. Lakini Jamhuri ya Tanzania imeniamini na nikapewa leseni ya kufungisha ndoa. Kwa hiyo hapa nipo leo sio kwa niaba, Jamhuri imenituma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tumepewa leseni na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha tunafunga ndoa kwa utaratibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, ngojeni niwaambie, tusisifie watu wakiwa wamekufa. Tusipeleke maua kaburini wakati watu wameshameza udongo. Tuwape watu maua wakiwa hai. Kijana Pius namfahamu na ni rafiki na huyu. Mtazame rafiki wa mtu utajua tabia ya huyo mtu. Huyu ni rafiki na huyu kijana, na ni wanyenyekevu na ni watiifu na wote ni walimu. Wacha Mungu, hawana shida. Wake zao wanapendeza. Haleluya. Yaani unajua hata mimi najisikia furaha kufunga ndoa ya namna hii. Wazazi wangu ninyi ni mashahidi, mnafahamu kule Kitasha, mnajua jinsi vijana wetu wanaodondoka kwa gongo, mnafahamu? Sio kitu cha kusema polepole. Mnaona vijana wetu wanamalizwa na gongo, mnaona? Au wazazi wangu ninaongea uongo na dada zangu mlioko hapo? Gongo tunazika sababu ya mambo hayo, lakini tunaheshimishwa tunapopata kijana aliyemchagua Mungu akasema mimi nimekataa hayo, nimemfuata Yesu, na akaamua kuoa binti, akamchagua binti mke mwema, asema natamani nifunge ndoa, sitaki mambo ya ajabu ajabu. Akaamua, tunamshangilia sana Bwana. Na mimi kwa heshima hiyo nimekuja. Wazazi hongereni na kanisa hongereni, na jina la Bwana lipewe sifa. Sasa leo ni siku ya wanandoa na wamekuja mbele yetu kutangaza kabisa kwamba wanahitaji kufunga ndoa takatifu kwa mujibu wa kifungu cha 9(1) cha sheria ya ndoa Sura ya 29 ya sheria ya Tanzania, ndoa ni muungano wa hiari kati ya mwanaume na mwanamke unaokusudiwa kudumu kwa muda wa maisha yao yote. Sikiliza vizuri. Nimesema muunganiko wa watu wangapi? Mwanaume na nani? Zingatia hayo. Muunganiko huo unakusudiwa kabisa, si vinginevyo, kuwa ni muunganiko wa kudumu mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Na kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna vitu viwili: aidha patakapotokea tatizo litakalopelekea kwenye talaka, na hilo siliombei, au kifo. Sasa sikiliza vizuri, ukiona watu wawili ni wanandoa, mume na mke, wamefunga ndoa, unapoona mwanaume na mwanamke ambao wameunganishwa kihalali kikanisa na kwa kufuata sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanaitwa mume na mke, alafu wewe ukaenda ukajiingiza pale katikati, ukataka hawa waachane, una majina mawili. Wewe tunakuita talaka au tunakuita kifo, ndio majina yako. Narudia, ndoa ni takatifu na ndoa ni muunganiko wa makubaliano ya watu wangapi? Wewe ni kifo mpaka uende ukatake hiyo ndoa kuivunja. Unapoona wanandoa wawili, huyu mwanaume ana mke na huyu mwanamke ameolewa, alafu unaenda unaanza kumweleza maneno fulani kwamba dada, unajua dada, mke wa mtu sumu, mheshimu. Unaanza kupeleka maneno fulani ili aachane na mmewe, aanze kufanya biashara nyingine na wewe ya uzinifu. Wewe ni kifo. Unawatenganisha wawili waliounganishwa. Wewe ni kifo. Wazazi mkishawaleta kwa Jamhuri ya Muungano hapa, mkamwambia binti kaolewe na kijana kaoe, wameachana na wewe kuanzia saa hiyo. Biblia inasema atamwacha baba yake na nani? Na ataambatana na nani? Na hivyo watakuwa nini? Sasa wewe ukiwa umemzaa mama na baba, hii wakishaungana ni familia moja ambayo hawategemei tena kuambiwa fanya hivi na baba, ila huyu sasa ndiye mwenye nyumba, baba wa mji. Akishatangaziwa ndiye baba anatoa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe usitokee tena ukaenda kutoa maelekezo kwenye mji wa mtu, mume na mke wanaotambuliwa na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa nini? Unaita kama mtoto fulani, nimekuambia uje hapa, ni kweli, lakini na yeye kuja lazima aongee na mke wake. Na wewe nani, njoo binti, ulizoea kumwita, ni lazima aombe kibali kwa mume wake. Kwa hiyo akitoka leo, tunaomba wazazi pande zote mjue mmewaachia. Kwa hiyo hatutegemei ukalete mambo ya kitoto, anazidisha chumvi kwenye chakula, unampeleka kwa mama pale. Mama, huyu mwanamke hajui kupika, ananiwekea chumvi nyingi. Huo ni utoto. Umekomaa, tumekupa mke ili kesi zako uanze kukaa kikao uzitatue. Na dada akiona kwamba mambo hayaendi hapa, mama, sahau simu ya mama kumweleza mambo ya huyu, maana tunakupa mme, tunaamini umekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Na mama akija akipiga simu, mwambie mwanangu umeshakomaa, komaa. Bwana Yesu asifiwe. Mama, usichukue simu kaanza kusema ehe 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 ehe. Ah, anafanyaje? Ngoja kwanza nimpigie. Ana adabu kabisa huyu. Wewe unamfanyaje mtoto? Ah, mwambie binti yako komaa kama mimi ninavyokomaa. Na baba mwambie kijana wako komaa mwanangu, na mimi nimekomaa, niko na mama hapa.
Kutoa mama, kumenishinda, koma mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Omba. Unajua kuna wamama wa namna yake. Kabinti kanampigia simu, ngoja ngoja kwanza. Ameona mwanangu ni wakutesa, aliyachagua hayo maisha mwenyewe. Naomba niwaulize, kwani ninyi mlimtafutia huyu binti huyu kijana? Aha. Wazazi, kwani ninyi mlimtafutia Pius mchumba?
Wala hatukuwa na
Wala hamkujua. Ya ndani funga mlango, teteni humo nyinyi wawili. Wewe unaenda kikamacha kwa moja, kikamacha kwa mchungaji. Kwani huyo mchungaji kama mimi na mimi nina mke. Sasa swali ya kwangu nilikuletea nini? Muda mwandukasha. Zamani wazee mnajua kulikuwa na ile tulikuwa tunaita nini, kesi za barabarani.
mingi ya maneno
Watu wanakaa, alimpiga kofi, akanipiga teke, alafu unawafaidisha watu kuwapa story za kuongea. Halai, anapiga mke, anafanya hivi. Yaani unawapa watu story.
ni umbea, umbea,
Iko hivi rafiki. Umbe mzee. Umbea. Mzee umeweka neno lenyewe. Umbea.
ni umbea.
Sasa sikiliza. Ni muunganiko wa hiari. Kwa hiyo ninyi mmependana na mjalazimishwa, na kwa sababu hamjalazimishwa, tunaomba mtulie huko ndani. Haleluya. Kuna wanaume wanapenda kukaa na mabinti wa watu, umepewa kabinti kwa watu kazuri. Ukifika huko ndani umepata ngoma. Pata ngoma ya kupiga na kuchezea. Sisi leo hatukupi ngoma. Hatukupi nini? Mzee, sikupi ngoma. Sheria inasema ukimpiga, habari ikijulikana, hali yako ni mbaya. Hali ni mbaya. Ikinifikia mimi kwamba umemtandika makofi na ngumi, kwa sababu mwanamke hawezi kupiga, ila kuna wanawake siku hizi wanapiga waume zao. Kuna wadada wanajua kupiga, na mwanaume akipigwa huwa alii. Hatukupi ngoma. Kwa hiyo bana, epusha mkono wako kumnyooshea kupiga. Lakini maneno kama mvua ya mawe kwenye ndoa yanaweza akaleta matatizo. Sasa mdada, bibi harusi mtarajiwa, usimnyeshee mwenzako mvua ya mawe ya maneno, kwa sababu ukinyeshea mvua ya mawe ya maneno, huko barabarani siku hizi wamefungua saluni, na ukiingia saluni kuna wadada wanakaaga hapo wanaosha, yani wakishanyoa nywele kunaingizwa kwenye chumba, alafu hicho chumba kuna wadada wanakaaga humo. Mnafahamu hilo? Alafu wala wadada wanaosha nywele za mwanaume na wanaosha mpaka huku wanatengeneza. Wale wadada wanavaaga suruali. Mimi sijui wanachofanya, ila naangalia zile nguo zao wanazovaa zinanitia mashaka. Na mimi wakitaka kuniosha siku zote nakataa. Siku moja akaniambia, we mkaka una wivu. Nikamwambia nina wivu kwa sababu unanyooshaje mimi? Na sikio nilimwambia mke wangu twende uone kinachoendelea saluni. Na hawakujua niko na mke wangu. Na wakataka kwenda kuniosha. Nikamwambia mimi unaenda kuniosha eti unaweka kwenye masikio hivi. Kabisa mimi. Sasa unapofanya hivyo kumweka maneno mengi, kuna wanawake wako barabarani, sio wamekosa kazi za kufanya, wamejiajiri kuvunja ndoa zetu. Ukirashia tu maneno, akikutana na Delila anaweka maneno. Baba tulia. Tulia. Baby. Atachukua koti, atabembeleza. Siku akiingia kwake, hayo maneno yako kwani atakuwa tu machache. Maana anarudi saa 7 usiku.
Akirudi saa 7 usiku, mtihani ni kwako, maana chakula ulichopika saa 12 ni kiporo na hali. Kwa hiyo lazima ufanye bidii ya kumkea na kumpa huduma nzuri na kutokumfoka. Mwanamume hafokewi. Si ni kweli wa baba? Wanaume huwa ni waoga sana kufokewa. Ukishamfokea tu, huwa sio kwamba anatafuta pango. Wanaume hawapendi kufokewa kabisa. Mama, naongeeni nyewe wamama mliokaa kwenye ndoa muda mrefu, wanaume huwa wanapenda kufokewa. Hata mimi ninayeongea hapa nashukuru Mungu, mimi mke wangu hata sijui anafokea. Kwanza wanawake hawana hiyo karama ya kufokea, ila kuna wanawake wanajua. Usimfoke mume wako, ni muunganiko. Sasa ndoa takatifu ni muunganiko halali wa mwanaume na mwanamke walioamua kuishi pamoja kwa ridhaa yao bila shinikizo lolote hadi mwisho wa maisha yao, hadi kifo kitakapowatenganisha. Nisoma katika Mwanzo hiyo 2:20 hadi 25. Mungu aliumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba katika Edeni. Na ukisoma Mwanzo 1:27 na 28, unajua nina wainjilisti hapa, kwa nikitaja mafungu haya najua wanaangalia haraka na kuyasoma, kwa sababu lazima pia tusome mafungu haya. Kwa hiyo aliyeanzisha ndoa ni Mungu. Sasa huku duniani yuko shetani. Haya yote nilikuwa natoa kama mashauri. Hayo yanatokea kwa sababu yuko shetani asiyependa ndoa. Kwa sababu Mungu alipomuumba Adamu, alimwangalia Adamu, akaona Adamu hawezi kukaa peke yake, akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndipo akamletea Adamu usingizi na akatoa kwenye ubavu wake mwanamke na akamtengeneza vizuri, akamuumba vizuri, akampa nani? Adamu. Na Adamu alipomwona akasema hii ni nyama katika nyama yangu, akamtambua na akampa jina. Na kuanzia hapo Mungu akawabariki, akawaambia wazae waongezeke, wakaijaze nchi na kutisha. Bwana akawapa mamlaka. Ndoa imewekwa na Mungu mwenyewe. Mwasisi na mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Sasa shetani anakuja na mfumo wake ambao ni batili. Anaanza kuambia watu ndoa si ndoa tu ya watu wawili wa jinsia mbili tofauti, lakini pia ndoa inaweza ikawa ya mwanaume na mwanaume. Hiyo kitu mmeisikia? Hamjawahi kusikia kuna ndoa za wanaume na wanaume? Hizo zinafungwa Marekani na sehemu zingine. Shetani ana kusudi la kwamba watu wasizaane, lakini ndoa ife isiwepo. Lakini akaingiza kitu kingine, kuwe na ndoa za mikataba, watu wanaoana kwa miaka miwili wanaachana. Lakini ninyi nanyi ni mashahidi kinachoendelea mtaani leo. Ndoa nyingi zinatoa jasho. Mtu anaenda Dar es Salaam anakaa miaka 10, miaka 7, mwanamke yuko hapa shambani. Hajui watoto wanakula nini, hajui mwanamke anaishi nini, mama anateseka na watoto, amezaa watoto, ameishia. Ni mpango wa shetani kuharibu ndoa na kuingiza uzinzi. Si mpango wa Mungu, kwa sababu ndoa ni takatifu, na kwa sababu yuko shetani ameingilia taasisi ya ndoa. Na unajua ndoa ina herufi N, D, alafu O na A. Na hivyo anakuja anawaambia watu isiitwe ndoa, lakini pia isiitwe takatifu, iitwe tu ni ndoa, si takatifu, ya mwanaume na mwanamke. Mwanaume na mwanamume, ameondoa utakatifu, alafu baadaye anarudi hata wale walioana anawaambia sio lazima mkawa na ndoa takatifu, Mnaweza mkawa na doa. Anapunguza herufi, kazi yake huwa apunguzi nyingi, anaondoaga n, inabaki nini? Doa. Na baadaye anaondoa tena herufi nyingine, inabaki ngapi? Oa. Ndicho kilichoko huku duniani. Na ameshambulia taasisi ya ndoa kwa namna ya ajabu sana. Nikashangaa hata katika makanisa ameingilia wachungaji akawapagaa. Nikashangaa mmoja, nchi zilizoendelea wanajiita hivyo, anafungisha mwanaume na punda ndoa. Nikaona nyingine mtu anafunga ndoa na mbwa, nazo zinaitwa nini? Ndoa, lakini si takatifu. Shetani ameanzia mbali kumvuruga Mungu na hatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alianza pale Edeni kuishambulia ndoa. Mungu alimwambia Adamu na Hawa msiachane. Akafanikiwa kumtenga Hawa na mumewe. Hawa akawa huku anafanya shughuli zake na Adamu anafanya shughuli zake. Mwanzo wa kuharibikiwa kwa ndoa ni pale huyu bwana harusi mtarajiwa na bibi harusi mtarajiwa, huyu atakapokuwa na mambo yake na huyu akawa na mambo yake, hakuna ndoa tena pale. Hawa wanatakiwa wakafanye kila kitu kwa ushirikiano, kwa masikilizano, kwa maombi, kwa kushauriana. Huyu anajenga nyumba, lazima mwambie huyu, ninajenga nyumba sehemu fulani, tufanyeje? Nimepata kiwanja, tufanyeje? Nina hiki, mshahara wake aujue, huyu ajue hiki, mambo yote washare pamoja. Hawa akawa mjanja, akaenda kwenye bustani mwenyewe akapiga stori, na ndipo kilichomkuta shetani akaja akaongea naye. Umbea kwa majirani, unaacha mmeo unaenda kukalia machungu kwa majirani, utavunja ndoa dada. Kijana, unaacha mkeo ndani unaenda kukaa unasukuma kete. Hey, kete. Kete, unacheza mabao. Kuna watu wana ndoa wanasema wanasukuma bao draft, wanacheza draft. Una mke unasukuma bao, unasukuma, alafu unafika nimekupeleka kingi, baadaye mnaambiana nimefanya nini? Mtajua kwenye kingi mnapelekana kingi, alafu kuna zile karata mnacheza, sijui kuna mzungu wa saba, sijui kuna nani, alafu unafika mahali nimekuoa. Swali, umeoa nani? Na huko kusukuma karata, sijui mnapiga hii, mnaleta hii karata, alafu mnacheza, mkeo yuko ndani, na huko ndiko kunafanyika mambo ya ajabu. Huyo ananunua nyama, mnakula, mnacheza si drafti, mnaleta pombe. Mwanamke amefanya kazi kuanzia asubuhi, ameenda shambani na wewe, mmelima wote. Mama anaweka mtoto mgongoni, anatoa jasho. Mama amebeba mimba miezi 9, anahangaika, lakini wewe unaenda kula nyama barabarani, unakunywa bia, mkeo yuko nyumbani, unakaa na watu ambao walishawatelekeza waume wake zao, alafu unakula nyama nao, unakula nyama za kuchoma. Mwanamke ukifika nyumbani, mwanamke tu anabaki kusikia harufu ya mbuzi, lakini mbuzi hamuoni. Unakunywa bia, unakunywa, ukifika nyumbani mwanamke anasikia harufu ya pombe, ila pombe haioni. Yaani kama kiwanda cha breweries kimehamia chumbani. Alafu unamwachia amekula kile chakula chetu cha Kichaga, mtango na mbele. Wewe umeenda umekunywa supu barabarani, maana hela zote unazo, umevamiwa kwenye ndoa yako. Kwa nini ufanye yule mwanamke awe kama trekta? Kwa nini unafanya yule mwanamke awe kiongo? Maneno hayo huku kwetu yanajulikana, Kongo. Kongo chapo. Punda yako. Unaenda unalima. Wewe umelima na mkeo, sawa? Mama anarudi nyumbani, anakuja kuhangaika, amfunge mtoto nepi. Mtoto si ameweka mzigo sehemu ambayo si sahihi. Aanze kufanya usafi, vyombo vyote, mainzi yote bururu ni yake. Watoto kuna sua shule, hangaike nao, sijui kuna mbolea na huku sinajua tunatoa mbolea kule ndani tena ni ya mama. Sijui nini kimeenda, sijui sokoni.
Kuna baba mmoja mahali fulani nilipata kisa nikashangaa. Eti anarudi saa 8 usiku, anamwambia mke wake nichinje jogoo ninywe supu saa 8 usiku. Mama anaamka anamchinjia. Hivi unamtesa hivyo huyo mwanamke? Hivi unajua kuna kifo kweli? Kuna siku utakufa we baba. Na ndio maana si wanaume tunakufa mapema saa nyingine kwa sababu hizi. Hatujipi nafasi ya kuenjoy na wake zetu. Kaa na mke wako vizuri baba. Haleluya. Akuchekeshe kidogo. Sasa nyinyi mnakaa tu kule klabuni wenyewe, mnakaa na kapombe kenu wenyewe, ukirudi nyumbani stress ni nyingi. Mama unaanza kumpa dozi ya baba. Kuna mama naona amekuwa mkali hapo. Mama. Samahani jamani, kama dozi inaingia unasema tu amina. Haleluya. Mkisema kile kitoto cha Serafini hakina adabu kabisa. Sawa. Sasa wanaume tunakufa haraka. Maana tukikaa kule wanaume tu wote tunaambiana nini? Huyo anakuambia jinsi anavyo, mara hela amerushwa, mara mambo hayajaenda, mara nini, mnazidi kutiana tu stress, mara mkopo ule haujatoka. Yaani ukitoka huko, yaani unasema lete pombe bwana, tunywe bwana. Yaani mambo haya bwana, lete pombe tunywe bwana. I say lete bwana. Say ciao, lete bwana. Mambo mawazo haya bwana, tupunguze mawazo. Unapunguza mawazo, unaongeza mawazo. Wewe ukitaka yaende, kaa na mama kule mpige story pale jikoni. Heo sheri luma he. I say, kuri ba shishe la bila. He Hallelujah. Mwambie hata sijui bwana lulu. I say tule nini bwana? Tukale hiki ma he. Tule nini bwana eh? Tule mo shireni we. He, nekasha kaeni. Unaonaje? Hii samahani wale msiojua Kichaga. Hii ndizi vipi? Unaonaje? Iko vizuri. Baba, hebu kunywa maziwa kidogo, unaona umechoka eh? Unapata maziwa mgando kidogo. Haleluya! Wewe unakaa na wanaume wenzako sura zimekunjwa namna hii. Alafu wote wamerushwa pale mahali. Alafu wote wana majanga. Alafu mnakaa wote kwenye bia. Alafu wote wanasimulia misiba tu ya madeni. Wote ukirudi nyumbani unasema tupoteze mawazo. Ukirudi mama akikwambia toka wewe bwana wewe kaa. Shida msongo. Lakini mama hafi mapema kwa sababu yeye akikaa kidogo katoto mara amekarusharusha, nyamaza anaongea hata na kitoto ambacho hakijui kuongea. Wewe kichwa kama cha baba yako. Sijui wewe huko tu unashindilia pombe barabarani. Mama anazidi kuongeza umri. Nyamaza jamani na wewe mwangalie. Anaongea na mtoto ambaye hajui hata kuongea. Wamama wanaongeaga na watoto, wana maneno mengi pale. Mtoto, si mama unajua mimi nimerudishwa shule. Sasa hata na wewe kunisumbua bwana. Sijui nini. Wanacheka na watoto, wewe huko tu unashindilia manyama yako. Manyama hayo yatakumaliza. Kaa na watoto ucheke nao. Bwana Yesu asifiwe. Cheka nao. Wewe unafikiri nawaambia hao, nakuambia wewe mwenyewe. Mimi nafikiri naongea na nini? Naongea na nyinyi. Mkiwa na watoto, mzee, cheza na watoto. Cheza nao. Subiri niwaambie. Ukiacha kucheza na watoto, watoto watamjua mama yao. Fainali uzeeni. Wakituma hela, wanamtumia mama zaidi. Wewe unatumiwa 50, mama 500,000. Si ulikuwa wapi muda? Wape muda mzee. Tembeza, nenda nao sokoni siku moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Nunulia andazi. Sisi sio wale wa mjini ambao utaenda nao sijui beach sijui nini. Mpe andazi. Mwambie mwanangu nakupenda eh. Wewe mwachie tu mama. Wamama wanajua kuweka uadui. Wewe wanasema baba yako ukimwachia hela mama akamnunulie, anatoa kama yeye ndo ametoa hela. Twende nikakununulie nguo. Asemi baba yako ameacha hela ya kufanya nini? Wamama wanajua hilo jambo. Na watoto wengi, hata mimi jamani mimi mzee alikufa hata simfahamu. Ninampenda mama we. Hatari. Wewe. Mke wangu anajionaga cha moto, anajua.
Huwa namwambiaga mama, hey, kidogo lazima tufahamu. Yaani watoto wa kiume wanapenda zaidi nani? Na wa kike wanawapenda sana wanani? Baba. Yaani iko hivyo. Sasa mtulie tu. Ila na wao wapende. Mimi mzee Serafini alifariki hata sijui, lakini alikuwa ananipenda. Maana mama aliniambia, alinirusharusha hivi kidogo alafu ndio akafa. Mzee alikuwa ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazee wanawapenda watoto. Wazee ni wapambanaji. Wanapiga kazi mtoto ale.
Amina.
Yaani ukiona upo hapa kidume, baba anapiga kazi. Ila siku hizi wale wanaoenda kunywa gongo wanafanya kazi za ngapi? Kwa hiyo mama ndio wanaopiga nini? Kazi. Hilo nalo tunalikataza. Hawa alienda, hivi pointi yangu mnajua ilikuwa wapi? Ilikuwa ya Hawa kwenda kijiweni. Acheni kwenda kijiweni mzee. Ikifika saa ya kurudi nyumbani mnarudi mapema, mnapiga piga story. Na wamama wanapenda story eh? Yaani wana maswali ya uchokozi, yaani hata anaweza kukuuliza tu, sijui leo ulifundishaje shule. Yaani wana maswali yao, wewe wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo matakatifu yafuatayo. Ndoa ni takatifu, na sabato ni takatifu, na zaka ni takatifu. Mambo mangapi? Sikiliza sasa. La kwanza, shetani alivamia Edeni, akawasambaratisha Adamu na nini? Na ndoa ameiingilia. Jumla. Leo hii unapoona watu wanaacha kuoa, wanajifungia sehemu, wanasema hatutaki kuoa. Sisi hamna. Maandiko amesema, Paulo anasema fanana na mimi. Hata hivyo ukimtumikia Mungu ukiwa bila mke unafanya vizuri zaidi. Asikiliza nikwambie. Hilo ni pambano la shetani alilianzisha siku nyingi. Hataki watu waoe. Hilo ni pambano kwenye ndoa takatifu. Akaja kwenye neno lingine ambalo ni takatifu. Ukisoma maandiko matakatifu yanaonyesha ya kwamba kuna mambo matakatifu matatu. Ndoa ya kwanza, alafu ya pili inayotambulisha ya kwamba Mungu ni mmiliki wa wanadamu wote na vitu vyote, ni nembo yake na muhuri wake wa Sabato takatifu. Sasa wengine wanasema tumekuja kwenye ndoa, hatujaja kuhubiriwa Sabato. Sikiliza, hatuwezi tukahubiri siku zote kwenye ndoa takatifu ukataja ndoa kwetu sisi usitaje Sabato. Haipo. Maana ili hii ndoa iwe ndoa, walimaliza kufunga ndoa wakaenda kwenye honeymoon ya mapumziko ya Sabato. Yaani baada ya Mungu kuwaunganisha, nenda Mwanzo utakuta waliumbwa siku ya ngapi? Ya sita. Alafu siku ya saba Mungu akawapeleka kwenye pumziko takatifu, Sabato nini? Na hawa wakishafunga ndoa leo wanaenda honeymoon. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kwenye mapumziko kidogo. Haleluya. Na Mungu aliwapa pumziko siku ile, Sabato takatifu, na wakapumzika. Sasa shetani akaivamia Sabato. Anasema Sabato unaweza ukasema Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Na akaziweka na watu wakasema sawa. Lakini mimi nataka niwaambie katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la ngapi? Hamujui? 8 inasema ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Siku sita fanya kazi. Anaposema hivyo anasema fanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa. Ikifika Jumamosi acha kufanya kazi zako zote. Na tunaomba tuwaambie ukweli, Jumamosi ndiyo Sabato. Jumapili sio Sabato. Ijumaa si Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo naomba tu niipige. Pastor najua ananisikia mchungaji mwenzangu, lakini sasa sishughulikii dhehebu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema ule ukweli, pastor anafahamu kwamba Jumamosi ukisoma dictionary, ukisoma kila vitabu vyote vinasema Jumamosi ni Sabato kabisa, na Jumapili Watu wote, hata mapadri, wachungaji wote wanafahamu ya kwamba Jumapili iliwekwa na Wakatoliki wenyewe. Hiyo inajulikana, si ya Mungu, wanajua, hakuna ubishi. Kwa hiyo Sabato ni Jumamosi, hiyo yenyewe haina ubishi. Kwamba unakubali ama ukubali, hilo sisi hatushughuliki nalo, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli, na tunapaswa kumwabudu Mungu katika siku yake aliyoweka mwenyewe ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hilo kwenye ndoa, kwa nini ninaliweka? Ni kwa sababu ndoa ni takatifu na Sabato ni takatifu na zaka ni takatifu. Sasa shetani ameleta Sabato bandia, shetani ameleta ndoa bandia, zaka anaambia watu toa tu kama unavyotaka. Hapa kuna madhehebu yote. Si kweli. Mnapaswa kutoa zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili kazi ya Mungu iende, ili mchungaji mwenzangu aliyeko hapa ahubiri, anapaswa kupata sadaka na zaka. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba utatoa kama unavyotaka kama kodi.
Amina.
Yenyewe inatolewa kwa utaratibu. Shetani ameleta fundisho potofu kuhusu hilo. Na ni mpango wa Mungu shetani aharibu taasisi ya ndoa, aharibu Sabato. Maana ukiharibu Sabato umefunika mpaka ndoa. Maana unapoeleza habari ya ndoa unaeleza habari ya uumbaji, kwamba Mungu alipoumba siku sita aliumba alafu akapumzika siku ya saba, na ndoa ilikuwepo kabla ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo imekaa vizuri. Sasa namba moja, uhalisia wa ndoa. Namba moja, ndoa ni mpango wa Mungu. Hilo nimeshasema katika uumbaji. Namba mbili, ndoa imewekwa wakfu na Mungu. Hilo nimeshasema, Timotheo wa kwanza 4 fungu la 3. Ndoa ni agano. Ni agano. Mathayo 5 fungu la 32. Ni agano. Ni agano. Ni agano kati yenu ninyi wawili. Ni agano. Jambo lingine, ndoa ni wito. Na sio wito tu, ni wito mtakatifu. Ndoa ni wito. Usingekuwa na wito wa ndoa, dada, usingemtaka huyu. Una wito wa ndoa ndani yako. Semeni amina.
Amina.
Alafu kama una wito, usiowe sasa. Kama usikii wito wa ndoa, unajua wito una maana yake. Una jumla zote na wanajua ni maswali yangu niliulizaje. Wito unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kiko humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndani kuna kitu. Yaani kuna vitu vina, yaani huyu ukiuliza vizuri, siku alipoonana, kuna mshtuko. Bwana Yesu asifiwe. Papa. Hata hapa sasa hivi tunawachelewesha. Kuna kamshuko. Yaani hata Adamu alipomuona, moyo ukapiga pa. Na ndio maana wanakuwa marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Jambo lingine, ndoa, kwa nini tunasema ni wito? Una majukumu ndani yake ya malezi ya watoto, ya kulea na wajukuu wako, kuwafundisha njia ya Bwana. Haleluya. Ni kamzigo kidogo, ni kanakotakiwa kubebwa. Sasa sikiliza rafiki yangu, wewe ndio unaongea naye, baadaye nitamwambia mama, usimuombe Mungu akakunyima mzigo. Mwambie Mungu akupe mzigo, lakini mwambie akupe mabega mapana ya kubeba huo mzigo. Umenielewa? Usikatae mzigo, ila shukuru Mungu kwa kukupa mzigo, lakini akupe mabega mapana ya kuubeba. Ndoa sio mzigo, ila katika safari kuna vitu vitakuja kwako kuwa vizito. Majukumu yatakuja kuwa mazito. Unapoona kuwa mazito, mwambie Mungu aliyekuruhusu kuoa akupe mabega ya kubeba majukumu hayo, na ndoa yako itakuwa salama. Wakati mwingine unawafundisha watoto kusali, lakini wale watoto wanakaidi ile njia.
Unapaswa kumwomba Mungu akupe mabega ya kubeba. Maana utamfukuza ile mtoto umwambie sikutaki toka hapa nyumbani kwangu, ni mtoto aliyetoka viunoni mwako. Utapaswa kumbeba na kumpenda kama Mungu anavyotupenda sisi wa dhambi. Mwanamke anapaswa kumfanya nini mumewe? Mwanaume anapaswa kumpenda mmewe, na mwanamke amtii nani? Mumewe. Dada, ukikosea kutokumtii mume wako, ndoa yako itakuwa na jasho. Mtii mumeo, na wewe mpende mke wako tutakayekupa baadaye. Jambo lingine, wewe ni kichwa cha nyumba. Ukimpenda Mungu atakufundisha kumpenda mke wako. Mwanamke ukimtii Mungu, Mungu atakufundisha namna ya kumtii mmeo. Sijui umenielewa? Ukimpenda Mungu, Mungu atakufundisha namna ya kumpenda huyu mdada. Alafu mwanamke ukimtii Mungu, Mungu atakufundisha namna ya kumtii. Huna ujanja wewe mwanadamu wa kujua namna ya kutii na kupenda. Efeso 5:23. Kwa maana mwanaume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Na mwanamke ni nini? Mwanamke Biblia inatuambia alitolewa ubavu. Lakini mwanamke kwa sababu ni ubavu, hebu tuendeni wote tufanye hii utaalamu leo. Kama mwanamke ni ubavu, si ubavu unashikana na uti wa mgongo? Si ni kweli eh? Si mnafahamu inakaa huku? Kwa hiyo kumbe mwanamke ni mbavu muhimu sana inayotusaidia, ni mfupa muhimu. Nikiita uti wa mgongo sijakosea, kwa sababu huu una muunganiko kwenye uti wa nini? Kumbe mwanamke ni uti wa mgongo, yeye amesambaa mwili mzima. Mwanamke ni mfupa, yuko kila mahali, yeye anatunza ubongo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee alisema ni kichwa, kuna vuvu liko hapa mzee, kuna mfupa wa mwanamke. Haleluya! Yaani hiki kichwa ili kiwe makini, panataka mfupa, panataka mfupa. Uliona huko una sheki, ukatafuta mfupa wa kufanya maamuzi yako yaheshimiwe. Unajua ukiwa hujaoa hata ukisema mbele sasa jamaa huyu hata hivyo hajaoa, unadharauliwa. Lakini ukiwa na mke unasema mimi nimeoa bwana, usinitukane tukane hivyo, na mimi na mke wangu bwana. Kumbe mwanamke huleta heshima. Hawakuoni kama muuni fulani. Hata watu wakija nyumbani kwako, unajua nyumba ya vijana bwana inakosaga hata wageni. Sababu watu wakienda, mama anataka kuja kusalimia, nani ampigie? Ni kijana liko lenyewe. Sasa shida. Lakini mwanamke analeta heshima kwenye nini? Kwa hiyo ni mfupa umesambaa, ubongo ni mlaini, lakini unafunikwa, unalindwa na mifupa imara. Mwanamke anayejua kutunza mwanaume ni kama mfupa imara unaolinda ubongo.
Glory
Na nataka niwaambie, wanawake ni imara. Ndio maana tuna marais, tuna mawaziri, wanatoka kwenye mikono ya wanawake. Hata mseme amina. Shida mnawaza ukumbini, na sasa mtahubiri mpaka saa 10. Labda mnipe 1,000. Semeni amina. Amina. Yaani mnawaza kwenda kula pilau leo leo.
Hakuna, tunasikia jambo la Mungu bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesemaje? Nimesema mama ni wa muhimu, ni mfupa, analinda. Haleluya. Mama akikosa ladha kwenye ndoa, huo mji wote ni shida. Wamama mko na mimi? Mfende mnyeku zendrini. Vandu bebacha kwa kwe. Mndu mnyeku. Basorobese nyeku. Wanaume hawasemi uchoyo. Kweli si kweli? Hata kama huyo baba ndiye mchoyo, mama ataandikiwa huo mzigo. Hivi unajua kuna wanaume wachoyo eh? Anamwambiaga baba, anamwambiaga mama, sitaki, sitaki. Mama anakosa nguvu. Kwa hiyo hasira yote inaonekana ni mama ndiye nini? Choyo. Kumbe baba ndiye amepiga viti. Hakuna, nimesema. Baba, mama anatoka Kinyonge kinyonge, karibu, karibu. Sasa nafikiri ni watu tabasamu la familia. Mletee baba chakula, usimletee ukakipiga hapo ngini. Agiodo hicho hapo. Sana angalia anasema leo. Mama tule ni chakula, yuko na simu. Tunajua hata siku hizi mnafanya. Maji ya mkono yale pale. Sasa unakuta kuna mgeni yuko anaangalia anasema huyu mwanamke huyu ni hatari. Unakosa wageni. Mama wewe ni mlinzi wa ubongo. Mawazo ya huyu unayashape. Mwanaume huwa ni kama ubongo ulivyo mlaini tu. Yaani huyu mwanaume ni wa hapa kwenye kiganja. Hatuna ujanja sisi kwa mwanamke. Hata Biblia inasema, yaani wanaume hata Adamu lilimshinda, alianguka tu kwa Hawa. Alipokuja na tunda, akasauti kembamba, kenyororo, kwisha. Yaani wanaume hatuna ujanja kwa wanawake. Akiwa mpole, mnyenyekevu na busu la maana, we una utoroki mzee. Kwani unafikiri makahaba wanafanya nini? Makahaba akija tu kule, hani anakumbatia. Wamama anamuona baba anakuja kule na begi na samaki na nyama, anamwacha hata mpokee. Yule kahaba wa barabarani akimwona anakuja anakimbia, anamkumbatia, uongo tu ili achomoe hela. Wewe unakaa na mme wako uliyepewa na Mungu, alafu unamwona anakuja na begi mpaka anaingia ndani, hata wewe kupokea. Jamani, nenda pokea begi, chukua koti ya baba, karibu kidogo kwanza, mtulize. Wewe ni mlinzi wake. Haleluya. Umemzingira, hata kuambia kila kitu. Pochi yake yani nakwambia kila nini. Ukimpiga busu anakuambia chukua hii, nenda kalete kitu. Wewe unamwambia chumvi imeisha, kama askari mgoni, chumvi imeisha. Anakuambia sina hela na iko hapo. Lakini ungekuja ukakaa naye karibu, baby, pole, kwani vipi?
Nyundo inatoa msumari.
Haleluya. Alafu wakati unaongea naye kwa mkono kako kwenye bega, unagusa bega kidogo, baby, unajua kuna kitu, au unamuita tu, hata kama utaweza kufanya hivyo. Kale kajina kenu kale mnaitana, alafu kameisha. Wanaume hawataki kusomewa orodha ya vitu vingi. Unajua mafuta yameisha, sukari imeisha, ng'ombe imeisha, sina hela. Lakini ukikaa naye kidogo, ukimwandalia vizuri, mambo vizuri, unamwambia naona kama mahindi yamepungua baba fulani, naona kama kitu fulani kimepungua. Utakuwa na hela mume wangu kweli? Kumbe unajua zipo kabisa, lakini unaona kama hazipo hivi. Lakini unapokuamini Mungu atakusaidia, inapatikana tu mume wangu, usiwe na wasiwasi. Anaona yani kichwa kinavimba. Mama, jua kuvimbisha mmeo kichwa. Acheni majibu ya mapolisi sio kwamba wana majibu mabaya, ila maaskari si mnawajua, ukienda amri ni moja. Nyuma geuka, mbele tembea, ni amri. Haleluya. Sasa nyumbani ukiwa jeshi, mama ukiwa jeshi kwa mume wako, ndoa inakuwa ngumu. Utachomoa hela. Makahaba wanaiba wanaume wenu kwa sababu ya maneno, hamjui kutengeneza. Kwani ni vibaya ukajifunze? Kwanza kwa nini ujifunze? Umepewa mme, tumekupa mme kwa sababu unajua kukea. Ulimpataje mchumba kama ulikuwa mche? Huo huo uchumba ndio uingize wapi? Ndani. Uchumba mnaachia hapo, uchumba uende mpaka kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mkakoleze. Wewe ni mfupa, wewe ni ubavu, Na hapa na shepu ndoa zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wenyewe ukigoma ndoa haiendi. Uti wa mgongo ukipata itilafu mwili wote chini. Mkeo akipata itilafu mpaka kule kazini unaharibikiwa. Nikwambie sasa, mwanamke akiwa mkorofi mpaka kule kazini kwako unaharibikiwa.
Pastor Temba anajua mimi kuwa kuruhusiwa kufunga ndoa ni kwa sababu ya mke wangu. Pastor Temba anajua. Ili uwe mchungaji mwanamke, mke akiwa hovyo, mimi nakwambia wachungaji tunafahamu. Ukiona rais wa jamhuri anaweza akafanya majukumu mazuri, ana mke anayemwangalia. Yaani mbele mwanaume yeyote mwenye mafanikio, nyuma yake kuna mwanamke mwema. Ukiona mwanaume anatoili sana, nyuma yake kuna mwanamke anamhenyesha halali. Usiku wote alikuwa anaimbisha maneno. Kuna wanawake wanajua ukimkuta barabarani ni Bikira Maria wa namna yake, ndani ni cheche, maneno yanatiririka utafikiri ni cherehani.